Yeah. Dereva bajaji, dereva bajaji, yo dereva bajaji,
Dereva bajaji, dereva bajaji.
Yo masista du yangu wanaipenda ina mziki, nimeiremba akipiga picha napata like, mabrother meni nao ndo zao mwendo wa night, mashalobalo wakino wote na washusha Masaki. Yo BOSHOO Ninja, Tanga Boy, Korogwe's finest bwana. Jango Beach tarehe 5 mwezi wa 4, maskani kuu au vipi bwana? Karibuni sana pale michano, dakika 10 za maangamizi, performance za wakali mbalimbali waliopita dakika 10 za maangamizi, maskani kuu takuwepo pale tarehe 5 mwezi wa 4, Jango Beach. BOSHOO Ninja, Tanga Boy, Korogwe's finest, mtoto wa tabu, mjukuu wa bibi Nesi K Nyamala boy.
Mimi nataka kuondoka, nimepata abiria hapa.
Indo ile time ya kipajaji chetu, story na mista kwenye kipajaji, kibajaji, kibajaji chetu, kibajaji, kibajaji chetu, kibajaji.
Yo yo, bwana, mguu wako wa kaka bajaji sasa hivi naenda kwa Bosho kwa sababu nina tukio naye Bosho. Hivi wewe ushawahi kujua kama kuna maskani kuu? Wewe ambaye unaniangalia sasa hivi ushajua kama kuna maskani kuu? Sasa taarifa ni hivi, huu ni msimu wa hip hop na sisi wenzako tunakutana Jango Beach kwa ajili ya maskani kuu. Tupo na wale vinara, tuko na wale ambao wameshiriki kwenye kumi za maangamizi, I mean matunda ya kumi za maangamizi. Bwana hip hop. Bwana, tumekuja kumtembelea Bosho kama tulivyokubaliana.
Zina beat huko.
Oh, ski beat Bosho babu. Hebu chana. Inakuwaje?
Kama mimi.
Oh.
Kama kama.
Kaka bajaji imekuja kutembelea.
Yeah, bye, nimefurahi kinoma mwanangu. Sema BOSHOO Ninja.
BOSHOO Ninja.
Sema BOSHOO Ninja.
BOSHOO Ninja.
Naitwa BOSHOO Ninja, mjukuu wa bibi Nesi. Kabla kudanja nikamia mjini upesi. Sina leseni, sina bajaji. Aweni yangu nikabidhiwa nikapewa bajaji. Sasa hivi dereva katikati ya jiji la Dar, mambo yanakwenda ila changamoto nyingi balaa. Sometimes kazi hakuna, bosi nimpe sabu yake, hawezi chochote kuhusu mimi, yeye anavuta upande wake.
Naam, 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 naam. Bwana,
Nishapakia kahaba Sinza Afrika sana, eti nimpeleke Mbezi nipe penzi, pesa hana. Kuna siku niko nduki sana na wai mingo, nikatanua kushoto mataa ya migo migo, siku nateza nikaichuna nipopefuso kushuka, kumbe mjeda wanangu likawa disco.
Jerusho.
Oh yes.
Msala huo, msala huo.
Kaka bajaji unasikia?
Afu Bosho.
Mbona kama mwisho unajua story zetu?
Mimi ngoja nikwambie Bosho, mimi naishi bwana. Hii idea yake ya bajaji huenda aliipata aliponiona mimi.
Yeah.
Kwa nini Bosho anaongelea vitu vyetu? Mitaa kama hiyo inatukutaga njia ya nani ya Makongo ile. Unajua ile njia ya Makongo tuko Oh, sio poa.
Wazee wengi sana.
Noma sana.
Okay.
Mimi siku moja na safiri naenda Tanga. Nikakata tiketi hii, nikaambiwa gari bwana inapitia huku Bagamoyo, inapaki huku sijui Ubungo, pale sheki wangu inapitia Bagamoyo. Kwa hiyo nikapandia kule Kibo Tegeta. Sasa mzee wako nikatoka huku alfajiri nichukue pikipiki niwahi saa 12 niwe pale Kibo, huko ndoka saa 11 na nikakutana na rafiki zako ndo muda wa mazoezi.
Mama
Bodaboda ile kiza alikuwa hajaona. Unajua bodaboda ndo kiza hajaona upande ule aliokuwepo, yeye ndo anawapelekea amini hiyo pikipiki. Wale jamaa waipishi pikipiki. Yaani unapokuifuata nao ndo wanaikimbilia pikipiki yako huko anakuja nikaona leo.
Hawahofii wale ndio wenye nchi yao. Wale wenye nchi baba.
So, Bosho, let's talk kuhusiana na mambo yanayoendelea sasa hivi Tanzania. Kwanza story ambayo nimeiona leo asubuhi ilikuwa ni story ya waziri mkuu amesema, kama nadhani umeiona hiyo, kwamba kama una degree eta,
Masuala ya pesa.
Ndio.
wewe ni mtu ambaye kipaji kimekuokoa kwa sehemu kubwa, na kwa muda mrefu sana tulikuwa tunachukulia kama taaluma ndio mchongo, alafu sasa hivi waziri mkuu anawaambia hata wenye taaluma waende VETA.
Yeah.
Kama msanii umeichukuliaje hii? Comment yako.
Sasa hapo ni sio kama msanii, kama mimi kama Bosho tu mwenyewe.
Kama Bosho,
Yaani iko hivi. Inawezekana waziri alikuwa na nia njema sana kuzungumza hicho alichokizungumza, kwa sababu mtu anaamini licha ya kuwa na degree, lakini kutokana na hali ya ajira ambayo tuko nayo nchini, unaweza ukaenda VETA ukawa na degree yako fine, au sio, au masters yako is okay, una vyeti vyako na makaratasi yako, Lakini ili kwenye ground uweze kwenda sawa na watu wengine ni vizuri ukawa na kitu. Sasa kama umeenda ulisomea garage, sawa, kazi hauna, hujaajiriwa kwa kile ambacho ulipatia karatasi kwa maana ya degree, lakini umeenda VETA umesomea mechanics au umekuwa fundi gereji, una gereji yako, unaendelea kupiga mchongo au umekuwa welding na nini. Lakini sasa sisi kwa namna ambavyo tuli sijui niseme tulizoeshwa au sijui ni mfumo ama ni nini, ni kwamba tunaamini kwamba ukiwa tayari una degree ama una nini, maana yake tayari una ujuzi, kwa sababu mfano hata NSSF mtu akifanya kazi
Zoeshwa au? Ishike kabisa mic yako.
NSSF ukiwa unafanya kazi umeajiriwa, ni mwanachama labda, sijui sana, ila kwa machache niliyosoma wanasema wao wanahesabu kuanzia degree, yani ndo professional, yani kwamba hata kama ulifanya kazi hapo kaacha pale, kuna namna ambapo kikokotoo kinahusika na wewe ukiwa na degree. Lakini kuanzia sijui diploma la 7A form 4B, wewe hapo unaweza kupata pesa yako yote, kwa sababu wewe unaonekana hauna huo ujuzi wowote, hauna taaluma, wanasema taaluma, hauna taaluma. Kwa hiyo si rahisi wewe kupata kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukakupa hiyo hela ili wewe uweze kufanya mambo yako, lakini huyu mtu mwenye degree huyu ni mpambanaji, yupo kwenye soko la ushindani, tunaamini muda wote atapata kazi, ataendelea kutuchangia.
Hiyo ni tafsiri gani kaka bajaji? Yaani kwamba maana yake tunachukuliwa poa ambao hatuna degree.
Yaani ndio ilivyokuwa. Yaani mtu ambaye mwenye degree kwake anakuwa tayari kama kashaula.
Kwamba wewe.
Tumechelewa, yani inabidi tuwahi.
Okay.
Yani
Yaani ilitakiwa hiyo hivyo.
Umechelewa.
inabidi tuwahi. Sina maana ya kuweka 100% kwamba wenye degree wote waende VETA. Hapana, nitagombana na watu wengine, kwa sababu mtu mwingine naamini mimi kama kwenda VETA, si ningeenda tu nilivyomaliza O level ningeenda ningekamua. Sasa hivi nishafanya hivi, nishafanya kile. Leo ukaniambia mimi nikawe fundi seremala nichongeshe kitanda, ushaniona hiyo kidogo ina wakati mwenzie ambaye alimaliza naye chuo yupo amebahatika, amepata sehemu ana ball wenyewe wanasema. Kwa hiyo kidogo nayo ina
Hivi wamekuwa ni yaani wametuwekea au watu wenye degree ndio wamejiwekea hivi?
Kwamba
Kwa mimi nikiwa na degree siwezi kwenda kufanya chochote. Hivi unavyofikiria kwa mfano, serikali ingekuwa imeona watu ambao wamesoma wana madigrii yao alafu wamejichanganya kinoma, yani wanajichanganya changanya.
Naingia kushoto hapa.
Unafikiri hiyo fursa wangeiona leo?
Okay.
Wangeona zamani? Mimi nahisi pia kuna watu ambao wenye elimu pia wakishajichukulia wamesoma hawataki kujimix mix.
Pia jamii nayo ndio inaendelea kuchangia hicho kitu, kwa sababu fundi gereji sawa, au yule jamaa anachomea welding, anawezekana maisha yake mazuri tu kuliko hata yule mtu mwenye degree, si ndio?
Yeah. Yeah. Kabisa.
Lakini huyo huyo akikaa sometimes mtu kamletea gari au dogo tu anazingua, anamwambia nenda shule mdogo wangu, mimi simuona anachezea magrisi hapa.
ya
Unaona?
Kwa hiyo sisi tunaamini shule ndo fresh, yani ukienda shule wewe huwezi kuwa fundi gereji. Ukienda shule wewe huwezi kuwa fundi seremala. Ukiwa na degree wewe huwezi kuwa hivi. Yaani namna ambavyo tulizoeshwa.
Mitaa pia imejenga hiyo
Yaani inawezekana sio sahihi kama tulivyoamrishwa bwana, chai na chapati mbili.
chai
Na chapati mbili.
mfumo.
Unajua kuna lakini kuna watu wanakula chai na chapati moja, chai na chapati nane.
ziongeze.
Lakini ukienda kuagiza lazima inakuwa na chai na chapati mbili.
Lakini kuna mtu mi wapo, unawajua watu, mtu ana degree lakini ni mjuzi, mtu ni fundi, mtu ni mtaalamu wa manini manini, unajua. Kwa hiyo kwa mfano Duke Touch ni sound engineer si ndio?
Inawezekana.
Alafu ni producer, sio?
Yeah.
Lakini Duke Touch anafanya nini? Anafanya installation za kujenga soundproof nini, unajua. Yani ukiwa na studio yako anakuundia kuanzia, yani unajua, yani ukiacha tu na yale mambo ya muziki pale pale, anaweza kuchonga mbao akakata, anajua hii mbao sijui ya mbao gani mbao gani, yani ni mtaalamu kabisa.
Hajajichukulia kama mimi sio nini, sihusiki na mbao mbao.
Yani anaamua kujichanganya kwa namna hiyo. Mimi zamani kwenye pita pita zangu za kimaisha nishakufanya kazi kwenye godown moja kule Mwenge.
Go down.
Godown, mimi nilikuwa nabeba mizigo. Nishawahi kufanya kazi hiyo.
Okay.
Tulikuwa Okonya na mstari wake anasema kwa mdosi nimefanya sikufaidika, 5,000 kwa siku, ukila mchana tu imeisha. Mimi ndo nilimpeleka, tulikuwa tunalipwa 5,400 kwa siku moja. 3,900, 3,900 ni pesa yako.
Sasa hiyo 400 ya nini hiyo? Kaka umesikia hiyo 400?
Sikiliza sasa, 3,900 ndo hela wewe unatakiwa ulipwe.
Eh. Eh. Eh.
1,500 ni hela ya kula. So ukiplus hapo iziko tu hiyo.
Kweli.
Ushanipata vizuri?
Manyanyaso kwenye utafutaji.
Kwa hiyo wakati nafanyaga kule huku na bado kila juma ngapi na zangu Kilingeni. Huyo Duki akawa ananijua, ananiambia njoo nikurekodie, lakini hajui mimi nafanya mchango gani. Ikafikia tu Duki akiwa akija, mimi nakimbia. Najificha asinione kwamba dogo, yani hata kama ndo hivi. Lakini nilikuwa mwenyewe najua na fight kwa sababu ya kitu gani. Kwa hiyo
Kwa kaka Bajaji ameongea kitu kimoja kwamba sometimes wasomi walikitengeneza hicho kitu kwamba
Wao wenyewe ndo waliamua kutengeneza mazingira ya kuwa, unajua ipoje? Mtu akishajua amesoma,
mtaa yako ni Bosho.
na mitaa yangu sana.
Okay, inaitwaje?
Hapa ni Mwananyamala kwa Kopa.
Kwa nini mitaa yako?
Okay, mimi huku ni kwetu, hapo mbele hapo ni kwa mamangu mkubwa ambaye amezaliwa tumbo moja na mama yangu. Yaani kwa Dar es Salaam huku tuseme ndo kwetu. Hata kesho Bosho Ninja pap msiba utakuwa huko hapo mbele, tuelekee Tanga.
Oh, okay, mitaa hii hapa.
Mitaa hapo mbele.
kila mtu si ana kijiji chao.
Mimi hata mamangu mzazi amezikwa makaburi hapo nyuma ya Mwananyamala kwa Kopa.
Ah, ulituambia siku ile.
Yes, kwa hiyo mimi huko
Kwani tusiende kaburini kwa mama? Eti.
True, true.
Bosho.
tunaenda next time.
Then next time.
Tena next time.
Haya.
Tutakaa tu kwa hivi tutaangalia pale.
Ah,
Hapa kwenye maduka hapa ndo home kabisa hapa kwa mamangu mkubwa hapa.
Hapa si ndio hapa siku ile tulikuwa tunakuja tukamwona ukatuitia hapa hivi.
Hapa kwenye maduka. Yes, ndo hapa.
okay. Ah, noma sana.
Yeah, ndo mitaa yetu. Yo yo.
Kuna kitu kimoja natamani nikuulize, samahani.
Tunaweza tukaweka hapo kushoto.
Huko huko kushoto tunapoenda ndo swali linapotokea. Hivi nyinyi huku Mwananyamala ujue watu wanajua kabisa huku gengeng uni uni kibao.
Sio sana zamani, weka tu hapa kwanza.
Lakini na kituo cha polisi kipo karibu hapa.
Watu hawajiandikisha kupiga kura. Haina shida.
Noma. Yaani hicho kitu ndo nilichotamani kukijua. Mmewezaje? Yaani majirani zenu hawa wai. Wai mmechagua hawa kuwa majirani zenu.
Unasikia? No, unajua huku mimi mama yangu mkubwa alikuwa legend sana kitaa hichi.
Yeah.
Alikuwa legend sana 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 kitaa hichi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anafahamika na huo usela huo uhuni unaoongelea ni kweli ulikuwepo. Sio unajua Mwananyamala bwana, lakini mambo hayo yalikuwepo zamani sana.
Mhm.
Wewe si umeona watu walikuwa wanajiandikisha kupiga kura. Yaani tuko serious na maisha.
Ah, yeye kweli.
Wanahakiki daftari la wapiga kura, you know.
Wanafuatilia jitihada za serikali.
Exactly. Kwa hiyo hata mimi pia kituo changu ni kile pale, mimi nijiandikisha pale.
Umeshajiandikisha?
Kitambo kaka. Mimi nikipiga kura tena sasa hii inakuwa ni mara ya tatu kama sio ya nne.
Nakubali.
Mara mimi mara ya pili. Nitakuwa mzee sana. Mara ya pili inaweza 2015. Hizi.
Sasa cha msingi Bosho, unge nani mimi nigeuze bajaji hapa ili natamani tuone na hizo barabara zao.
Sawa. Sawa, sawa, haina shida, sawa.
Yes.
Geuza.
Poa.
Okay.
Endelea na story na Bosho.
Barabara
Yes, yeah, of course. Yes, of course, kwa sababu mimi hapa kipindi hicho mdogo mdogo hapa palikuwepo na mashimo kabisa, ni mashimo. Oya, inakuwaje? Kama kawa. Hapa kulikuwepo ni mashimo kabisa, unajua. Kwa hiyo hizi zinaitwa baba za Magufuli, right? Tangu ziwekwe hizi, unajua hata nyumba za huku kuuza zimepanda thamani siku hizi kwa sababu ya hii. Kwa sababu kuna fikika, gari zinaweza kupita, ni njia kubwa, you know. Kwa hiyo hata vitu vimepanda thamani. Yaani kwa kifupi wametuthaminisha, wametupa thamani, right? Yeah.
ni rahisi hata kipindi cha mvua, maana yake sasa hivi
Yeah, yani inakuwa plain kabisa.
tunapanda kwenye bajaji tunaelekea tuzione tu tunaelekea.
Fine, haina shida, tunaweza tukapita huku tukazungukia na kule chini pia zipo hizo ambazo nataka kuziona kwa uzuri kabisa. Tunakuwa tunatembelea hizi tu. Tukishukia huko chini kwa tunatembelea hizi. Yeah.
Ah, kama bajaji.
Naam.
Yeah.
Tutembelee barabara za Bosho.
Ehe, nataka
Oyo kama kawa. Kama kawa.
Bosho chata.
Sasa kitaa changu hichi.
Nakubali kweli kweli, mcheza kwao hutuzwa. Mimi hapa naitwa kaka bajaji dada.
Yeah.
Poa, tuondokeni.
Yeah, no. Yeah, yo, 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 yo.
Dar es Salaam. Ile time ya kuweka jiwe la msingi kwenye vipaji vya rap imefika. 88.1 East Africa FM kupitia Planet Bongo inakuletea Maskani Kuu. Maskani 10, washindi 10 kwenye stage moja ya platform ya kukuza vipaji vipya Tanzania. Ni ndani ya Jungle Beach, Bahari Beach, zamani Rungwe Beach. Timu nzima ya Planet Bongo, DJ Dea, kule DJ Sama the Party Monster. Kwa buku 10 tu unachoma ndani na kula pipi bila kuogopa uchumi. Ni tarehe 5 mwezi wa 4 ndani ya Jungle Beach, Bahari Beach, huku red carpet treatment, photo session, wasanii kibao na masuperstar wote kutoka Bongo. Inaletwa kwenu na EastAfricaRadio kupitia Planet Bongo, Aznas, Jungle Beach, Bahari Beach na 88.1 East Africa Radio.